Kwa heshima na taadhima, tunapenda kwanza tuanze kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kutambua na kuthamini umuhimu wa takwimu katika kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Ndugu zangu, lengo la zoezi hili la sensa ni kufahamu idadi ya watu katika nchi, mahali walipo, jinsia yao, rika lao, elimu yao, hali zao, ajira zao, shughuli mbalimbali wanazofanya, na pia makazi na ubora wa makazi wanayoishi, mahali yalipo na hali yake. Mathalan, sensa itatusaidia kupima maendeleo yaliyopatikana tangu kufanyika sensa ya mwisho ya mwaka 2012. Zaidi ya hapo, itatuwezesha serikali kuandaa sera, mipango mipya ya maendeleo ya muda mfupi, wakati na muda mrefu, na jinsi ya kuitekeleza, na pia kufuatilia na kupima utekelezaji wa mipango hiyo. Sensa pia itatusaidia serikali kufanya maamuzi kuhusu ugawaji wa rasilimali kama ilivyosemwa hapa, ugawaji wa rasilimali za taifa na kupeleka huduma mbalimbali kwa wananchi, ikiwemo afya, elimu, maji, umeme, ujenzi wa miundombinu kwenye maeneo mbalimbali kulingana na idadi ya watu na mahitaji ya maeneo hayo. Ni ukweli kuwa kama huna hesabu au takwimu sahihi, huwezi kugawa rasilimali na kutoa huduma kwa haki, uwiano na inavyopaswa zitolewe.
Moja kati ya mambo muhimu tuliyoyatekeleza katika mwaka wa 2021 ni matayarisho ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Hadi kufikia Disemba 2021, matayarisho hayo yalikuwa yamefikia asilimia 65 ya kazi yote, ambapo zoezi la majaribio lilifanyika mwezi Septemba 2021 katika maeneo 10 yaliyochaguliwa Unguja na Pemba, na kazi ya uchambuzi inaendelea. Natoa wito kwa wananchi sote tuhakikishe tunashiriki zoezi hilo wakati litakapofanyika kwa kutoa taarifa sahihi ili tuweze kupanga na kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa uhakika na ufanisi zaidi.
Sasa wewe kama huna takwimu, maana yake ni kwamba huna habari. Usipopata habari hizi ambazo sensa inakupatia katika kupanga mipango yako maendeleo, unapangia gizani. Serikali haiwezi kupanga mipango ya maendeleo kwenye giza. Lazima ijue nini kinachotakiwa kufanyika wapi, cha namna gani, na kitakachoongoza serikali juu ya nini kifanyike wapi kwa namna gani ni sensa. Kwa hiyo muhimu sana watu wawepo, wahesabiwe siku ile.
Mimi mwenyewe napoangalia Zanzibar leo, Unguja na Pemba ilivyojengwa, majengo na vitu vingine, na idadi ya watu naowaona na upenda mitaani, barabarani, mashamba huko, nashika tama, no, tuko wangapi sasa? Kwa sensa hii ina kazi kuja kutoa jibu hilo. Sasa haya maswali haya ndio tunatarajia sensa ituambie. Sensa ituambie ili tuweze kupanga mipango yetu vizuri. Elimu ipangwe vizuri, na mtaangalia kwenye ngazi ya elimu kwa mambo yakoje, mtaangalia afya ikoje. Leo watu wanazungumzia kuongeza vituo vya afya, kuongeza hospitali, kila kitu hakitoshi, maji hayatoshi. Unajua fika pale watu tunalaumiana, maji hakuna, mambo gani haya? Lakini hawajui kwamba sisi wenyewe tuko wangapi sasa. Kwa hivyo haya majibu haya ya maji, ya majibu ya elimu, majibu ya afya ndio yatatusaidia sisi serikali zetu kusema jamani, hii ndio hali tulioambiwa na sensa. Hivyo serikali itakayopanga itapanga mambo namna gani yawe mazuri. Lazima watu wawe serious, waifanye kihaki lillahi, watulie, wasifanye kwa jazba, wasitie politics ambazo hazina maana. Mwambie jambo ni letu sote na jambo la wote hutengenezwa na wote. Na saa zangu ni hizo, kwamba tuna kazi ngumu. Nyenzo zetu tulizozikusanya si nyingi hivyo sana, uchumi wetu si mkubwa sana hivyo. Ndio kwanza tumeanza uchumi wa kati, kiwango cha chini, kwa tunataka twende kiwango cha kati na baadaye kiwango cha juu. Jibu sensa.
Sensa ni mwanga au ni tochi ambayo Inakusaidia wewe taifa kuweza kupanga mipango yako ya mbele ili iende sahihi na sawia na jinsi ambapo mazingira na hali halisi ya uchumi ilivyo. Kwa hiyo mimi nasema nashukuru sana viongozi wetu wote wa huko nyuma na wa sasa kwa utashi wa siasa wa kuona kwamba jambo hili ni la muhimu, na mimi naamini mipango yetu mingi imeweza kwenda vizuri kwa sababu tunakuwa na mwanga wa nini tunachokitaka na nini ambacho kipo na watu wetu wako hali gani na watu wetu wako wangapi mahali gani.
Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni haki yako. Timiza wajibu wako kwa kushiriki kikamilifu. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.